Worth noting that Mashirima Kapombe did not bite or eat that cake laptop. Well, a female police officer inspector is nursing injuries at Nakuru War Memorial Hospital after a physical fight erupted earlier this evening between her and a member of parliament. According to the inspector, Maria Mutheo, she was on official duty with her male colleague along Kenyatta Avenue in Nakuru, controlling the rush hour traffic when a vehicle stopped in the middle of the road. When she confronted the owner of the car, Bahati MP Kimani Ngunjiri alighted and started physically assaulting and abusing her. Maria says when her male colleague intervened, the MP threatened to hit her even in his presence. Maria also notes that she later ran for her life while the MP ran into the nearest shop and locked himself in. However, the MP Kimani Ngunjiri defended himself, saying that he hit the police officer in defense.
Then I
Maria was rushed to the hospital by fellow officers and is currently undergoing treatment.
for my later I learned is the MP Bahati.
Kwa hivyo nipigwa kama nimenyamaza? Nimejipiga mimi mwenyewe? Mimi sikujipiga. Eh? Yes, of course. Eh? Na hiyo haikuishii hapa, na mimi siwezi kutoa pesa ya kuhonga mtu. I can't do that. Eh? Sikazi fanya hiyo. Wanaharass watu town mzima, wanaharass watu ya matatu, wameweka bei yao juu, wanataka kuhongwa kila saa.
Nimeshuhudia Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri akipiga askari. Amekuja akapaki gari kwenye roundabout, akaambiwa na askari ambaye ni mwanamke kwamba amefanya makosa na kwamba atachukuliwa hatua. Alipoambiwa hivyo, akaanza kumtusi yule askari, kisha akamuita malaya, ndio akataka kumpiga. Alipokatazwa na askari mwanaume, akachukua rungu ya askari mwanaume na kumchapa nayo kwa kichwa.
Well, that's the happenings in Nakuru. But just to check some of the responses on the big question tonight, and we asked you if you support Deputy President William Ruto's appeal to CORD to stop the referendum push. It is just how some of you are texting in.